Hamna, mimi nimeokoka Juma. Umoshi eti somo.
Shobeni unataka kupiga maskari picha sana. Hebu kidogo tu simamie.
Tukio mahali lilikofanyikia ni hapa, na ndiko mtu alikoadhibiwa na hadi mauti ikamkuta. Pahali aliko anavunja ni mlango wa tatu kutoka mlango wa kwanza, ndiko alikuwa anafanya tukio. Kwa maana hiyo askari wao walikuja kumchukulia hapa, tayari ameshakuwa maiti. Ndio. Hakika ameungua sana, ameungua sana kama mshikaki, sababu yani ninavyosemea kwamba viungo vyake vyote ni kimoja tu kilibakia. Taharuki ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa sana. Kwa hapa ni la tatu katika grocery hiyo hiyo. Kwa hiyo walivunja mlango wa kwanza, wakaja wakavunja mlango wa pili, wakavunja tena mlango wa tatu, zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo limekuwa ni sugu kwao. Kevanti, Konyagi na hizi pombe ndogo Guardman na redio, screen, nani TV, nani TV, pesa hamna.
Mimi nimetoka Sombetini Osinyai. Mimi ni dereva toyo. Nimekuja hapa saa 12:30. Kufika hapa geti la mbao nimekaa ndani ya dakika saa 12, saa 1 kasoro. Nimekaa hapa, huyo bwana bana, nimeangalia, kataka kuangalia hapa hivi, kuangalia kwenye hiyo frame ya hiyo baa, nikamwona mtu anafungua mlango, akachungulia akarudi. Alivyorudi akatoka tena, akatoka na mfuko mwekundu, ikiwa hiyo mfuko ikiwa na vitu kwa ndani. Akabidi aeke chini. Alivyoweka chini akatoka kuchungulia, akakaa kama dakika 2, akarudi tena ndani. Kurudi ndani akatoka na spika, akarudisha ile spika ndani baada ya kuniona hapa nimekaa. Alivyorudi ndani nikasema ngoja hebu nitoke nichungulie vizuri, huyu jamaa anafanya nini hapo ndani. Kufika pale hivi naona yule jamaa katoka akapanda kule juu, akaingia kwenye ile hoteli pale juu. Kuingia kwenye ile hoteli pale juu, sijui alienda kuulizia chai, akaambiwa chai bado, akatoka akavuka barabara. Nikabidi na mimi nimfuate kule kule. Nikamwambia bwana, samani, hebu ngoja kidogo. Ile bwana akasimama. Kaambia kuna shida gani? Bwana naona unatoka kwenye ile frame pale hivi. Kuna shida gani? Akasema anatafuta nini? Huduma. Huduma nini? Ya vinywaji. Kwamba pale kwenye hiyo mbona frame ile mlango pale kuko wazi? Akasema nimekuta iko wazi. Nilikuwa namtafuta mwenyeji wa hapo hivi. Nikaambiaje, mbona ulitoka na mfuko mwekundu? Ilikuwaje tena? Alafu ile mfuko mwekundu ukaiachia pale chini. Ile mfuko ina nini? Akaniambia ina kitu yoyote. Nikamwambia ina kitu. Hebu turudi mpaka sehemu ya tukio pale tuangalie. Akawa ananibishia, nikabidi nitafute watu wengine wa kusaidiana nao. Tukarudi pale hivi kuangalia ile mfuko pale na pombe. Kuangalia nyuma mlango kuna yule speaker yenye redio hapo hapo. Nikamwambia hizi vitu ulikuwa unaondoka nayo wapi alafu mwenyewe hayupo? Akasema mlango nilikuta uko wazi ndio maana nilikuwa natafuta nini? Huduma. Nikamwambia basi sikia, ngoja tukushikilie kwanza hapa hivi niende kamchukue nani? Mwenye kazi. Ili tumuulize kwamba alikesha na wewe hapa hapa au vipi? Bwana akawa anabishana na sisi matusi. Kaambia jalishe, tukamfungia kule ndani. Nikaenda kumchukua nani? Mwenye kazi kwake pale. Kaambia bwana, hebu njoo mara moja hapo geti la mbao, kuna issue tumeona. Kuna mtu tumemkuta pale ndani. Alikuwa na mfuko mwekundu ina vinywaji kule ndani. Kufika pale hivi mwenye kazi akufika pale akasema huyu mtu mimi simjui. Huyu ndo wale wale ambao anavunjaga milango kuiba vitu. Sawa. Ndo wananchi wenye hasira kali wakatokeza pale wakaanza kumshambulia.
Na kumtia moto. Hapo hapo ndo mwenyekiti akatokeza pale hivi, lakini yule mtu ameshateketea pale.
Alichoma kwa kutumia nini?
Kutumia mafuta petroli. Mwingine alikuja mvuta sigara, alikuwa na kiberiti, akachoma kiberiti.
Kijana huyo labda wewe binafsi unamfahamu?
Kwa kweli mimi ndo mara ya kwanza kumuona leo.
Unataka kumfahamu?
Sijabahatika kufahamu. Ila shemeji yake alikuja hapa, mke wa kaka yake, akasema huyu bwana ni shemeji yetu. Na sio mara ya kwanza, ndani ya wiki alitoka polisi kesi hizi za wizi, akaonywa, akaambiwa achana na hii tabia, hakusikia. Mke wake akatoka akamwambia, nasikia tabia yako sio nzuri, achana na hii kitu, hakusikia. Ndio akaja tena tukamkuta hapa naiba. Ndio.
Kwa haraka haraka mnahisi aliingia saa ngapi kwenye hiyo baa?
Haraka haraka sana mwenye nyumba alivyokuwa anadai, anasema kwamba alisikia kelele kuvunja ile mlango saa 10. Sasa
Na alishukwa alikuwa ameiba nini na nini?
Alishikwa akiwa ameiba vinywaji, speaker ile.
Vinywaji maana yake kumaanisha?
Kimvanti, konyagi, valu, kuna Guardman pia ziko pale.
Mara nyingi waizi wakiiba huwa wanakimbia. Hii ilikuwaje akabaki pale mpaka mkamkuta?
Nadhani kwa sababu niliingia ndani nikakuta amekushatumia kinywaji tayari, amekunywa kinywaji. Na ile chupa nimeangalia saa hiyo hiyo, ni saa hiyo ndio imetumika ile kinywaji.
Kijana wa umri wa miaka mingapi kwa haraka haraka kumaanisha?
36 yule anaye. Ndio.
Sawa, tukimalizia kwa ujumla matukio ya wizi hapa mtaani yako.
Mara nyingi sana hapa pamevunjwa zaidi ya mara 4.
Ndio amekuja, ndio amekamatwa nazo.
Sawa, walipofika eneo la tukio ukakuta wananchi wenye hasira kali wanamchoma, walikuwa wanatumia nini labda kumchoma, na ulijaribu kuzuia hali kama hiyo ama ulikuta tayari tukio zima limekamilika?
Nimekuta tayari tukio limeshafanyika, wamemchoma na matairi. Kwa hiyo nimekuta tayari yule ameshaungua.
Kwa upande wako kama mwenyekiti, kitendo alichokifanya wananchi ni sawa ama sio sawa?
Siwezi kusema sawa moja kwa moja kwa sababu si wananchi wenye hasira kali. Kwa hiyo siwezi kusema ni sawa sawa.
Matukio kama haya ya wizi kwenye mtaa wako yakoje?
Yameshatokea matukio matatu. Ndio.
Unahisi nini ambacho kinapelekea vijana wa mtaa huu wanajihusisha sana sana na matukio ya wizi?
Kwa asilimia kubwa, unajua matukio haya yanakotokea sio vijana wa hapa hapa mtaani. Unakuta vijana wanatokea mbali kwenye maeneo mengine. Wanasoma ramani. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana wasijihusishe na wizi, sababu najua wananchi wenye hasira kali wakati mwingine wanajichukulia sheria mkononi, na matukio kama hayo huwezi kuyazuia, japo hayajawahi kutokea kwenye mtaa wangu tukio kama hili lililotokea leo.
Sawa, ni kijana wa umri wa miaka mingapi na labda jina lake umebahatika kulifahamu na ni mkazi wa wapi pia?
Kwa sikuweza kufahamu jina lake na kufahamika kuwa ni anatoka kata gani. Watu wengine walikuwa wanasema anatoka Bonisite, wengine wanasema anatoka Mbauda. Kwa hiyo hatukupata uhakika kamili.
Kwa majina naitwa Matthew Boniface, mkazi wa Ngusero, lakini vile vile ninajihusisha na biashara ya bodaboda maeneo ya Geti la Mbao. Kana kwamba nilivyokuja hapa niliambia kuna mwizi aliyekamatwa, na baada ya kukamatwa alikutwa na vinywaji vikiwa kwenye mfuko pamoja na redio sabufa na spika. Wakamweka chini ya ulinzi wananchi. Baada ya kumweka chini ya ulinzi wakamhoji, majibu yakawa hayana afya. Ikabidi kwamba mtafute mwenye ofisi aje amhoji, endapo labda kama walikuwa naye kwa jana akashindwa kuondoka akabaki kwenye ofisi yake. Lakini mwenye ofisi alivyokuja alisema hamjui. Basi ndio wananchi wenye hasira wakaanza kumshambulia, wakampiga. Hatimaye ikafika mahali wakachukua Petroli, wakachukua na tairi wakamchoma moto. Wakati huo askari wakapigiwa simu, lakini askari kwa kutokana na majukumu yao walishindwa kufika kwenye tukio kwa wakati. Kama tunavyofahamu kwamba maskari wana majukumu yao mengi sana. Ina maana mpaka askari afike hapa ni kwamba tayari mtu ameshakuwa ni maiti. Ndio askari wakaja akachukua ule mwili wakapeleka mochwari. Lakini ndugu, mimi sikuona kama kuna shida kwa wananchi kufanya jambo kama lile. Japo linauma kweli kama wewe ni mzazi
Kabisa. Na ni binadamu pia.
na ni binadamu pia. Ila matukio yamekuwa mengi kwenye huu mtaa. Mengi sana. Hata mwezi haujaisha. Kwenye huu mwezi ni kama matukio kama zaidi ya 6 yameshafanyika kwenye huu mtaa. Na haya matukio yote yanaripotishwa kule polisi kule. Kwa hiyo wananchi hapo walikofikia nafikiri wamechoka na matukio haya. Na ndiko walikofikia kwamba maamuzi yao yawe ndio hayo ambayo walioyafikia kwa leo. Kwa kweli kwenda polisi, wanaenda polisi au wanapelekwa polisi. Lakini vile vile baada ya kupelekwa polisi hakuna anayefuatilia ile kesi. Kwa hiyo ina maana baada ya siku kwamba polisi inabidi wawaachie kwa sababu hakuna mfuatiliaji wa kesi ile.
Wakiwa wanarudi wanaendelea tena.
Wanaendelea tena. Ndio.
Ulivyofika hapo, ulivyotazama, hebu tueleze na mtazamaji pia apate kujua hali ilikuwaje. Kuna wengine nilikuwa nakuja huku njiani nasikia alikuwa amechomwa kama mshikaki. Hebu tueleze hali halisi ilikuwaje?
Ni kweli alichomwa kama mshikaki. Yaani kilichobakia tu ni kwamba ni kiungo chake kimoja cha siri ndicho kilichobakia kwake, na huu unyayo mmoja tu basi.
Maana aliungua kabisa.
Lakini hata sura huwa ikawa haionekani. Lakini ni kwa kuhojihoji sana kwa mzazi wake ni Mbauda, maeneo ya wanasema nani KKT pale jirani na Bananga, lakini yeye alikuwa amejenga maeneo ya Bonsite, ndiko alikuwa anaishi na familia yake.
Sawa, wito wako wewe ni baba, ni kaka pia, wito wako ni upi kwa vijana? Yaani kijana anauawa kwa sababu ya kaivanti, kitu ambacho unakunywa baadaye kimeshaisha mwilini. Ushauri wako ni upi sasa kwa vijana kuhusiana na matukio kama haya ya wizi?
Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri serikali yetu ina fursa nyingi za kuweza kufanya vijana, lakini vijana wa kisasa sasa hivi tunaita vijana wa kisasa hawataki kujishughulisha kwa jambo lolote lile. Yaani watoto ambao wanapenda kulelewa, then walelewe na akina mama au waibe. Umeshaona? Sasa mimi wito wangu kama kwa vijana,